Nasihi nafsi yangu na kumnasihi bwana mmoja namuona aitwa Kipozeo. Ni mtu mpuzi mpuzi kikweli, maal asaf, si mtansameh kutumia lugha hii, pamoja na kuwa mahizbi hapa Mombasa akija humchukua akamzungusha misikiti yao, lakini alafu mtakubaliana na mimi kuwa huyu mtu ni mpuzi. Kuna kalima yake ambayo yaenea, na ndio maana nazungumza, ni mtu mpuzi, sio kushughulikiwa sana, lakini kwa sababu hili jambo limeenea kwa awamu. Akazungumza vibaya sana juu ya sunna ya ndevu. Wallahi nakhafu Allah ma nukaffiruhu, lakini maneno aliyozungumza ni maneno ya kufur na istihza, wal iyadhu billah. Ni juu yake arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nimetaja kwa jina kwa sababu ni maarufu, hiyo clip yajulikana ya Sembaso, akisema kuwa waona kuamrisha watu kuweka ndevu, kwa ndevu tu ndo mtaingia peponi, maneno kama ya kejeli.
Sio wewe na mimi ukifuga ndevu tu tayari wewe peponi, watu wasio na ndevu wote motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi utaingia peponi kwa ndevu tu shehe, ndevu tu.
Mbona kutoa hamtoi?
Wewe nani kakwambia ndevu ndiyo dini? Ndevu ni sehemu ndogo katika dini, lakini sio dini ndevu. Ndevu ni sehemu ndogo sana katika dini. Watu wanauza miili yao kwa kuwalisha watoto yatima, wewe unafuga ndevu. Mwanamke kafiwa na mumewe, kaachiwa watoto watano sita mayatima, hakuna mtu anawatazama shekhe. Mwanamke kwa huruma yuko tayari kwenda kujiuza yeye mwenyewe watoto wapate chakula. Nyie mnafuga ndevu na hela zenu mnabania, hamtaki kutoa kuwasaidia mayatima.
Sasa kuna uhusiano gani katika kuhimiza kutoa na kukejeli ndevu? Yaani huwezi wewe kuhimiza watu kutoa bila ya kufanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hatufahamu sisi kuwa anayezungumza vibaya sunna ya ndevu amemzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kweli ni jambo la ajabu sana. Mimi hata nashindwa hawa watu mahizbi hizbi hao wako vipi? Wallahi washangaza sana. Yaani halawa ya sunna ya Mtume salama imetoka katika baadhi ya nyoyo za watu mpaka hana njia ya kuhimiza watu. Eti azungumza wanawake, wajua wanavyopenda watoto wao, waweza hata kujiuza. Wewe umekaa na ndevu ndevu. Sasa ndevu ziko wapi? Na hayo unaoyahimiza ni yapi? Hizi ndevu zinkosea nini? Ama watu wote wenye senti ni watu wa madevu madevu, sio?
Kafiwa na mumewe, kaachiwa watoto watano sita mayatima, hakuna mtu anawatazama shekhe. Mwanamke kwa huruma yuko tayari kwenda kujiuza yeye mwenyewe watoto wapate chakula. Nyie mnafuga ndevu na hela zenu mnabania, hamtaki kutoa kuwasaidia mayatima.
Mmeketi mkihimiza watu ndevu tu, ndevu tu.
Utamkuta mtu mishipa ya shingo msimama kuhimiza watu kufuga ndevu. Nazungumza kwa nguvu kubwa, watukufu Islamu, mtu asiyefuga ndevu anakaribia kuwa sio Muislamu. Wewe
Alihimiza hivyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo haya ninayoyazungumza najua kutotoka vidudu watu watasema maona washaanza kuingilia watu wale. Tutasema kuingiliwa mtume wetu yafaa. Kwa hivyo aweza kufanywa jarh Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini asifanywe jarh mtu mpuzi kama huyu. Ittaqullah, wallahi watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anayezungumzwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini watu kweli wana uchungu juu ya mtume wao akifanywa istihzaa alayhi salatu wassalam, ama watasimama waanze kusema kuwa maona masalafi hawabakishi mtu. Na haya yafungamana na haya tunayozungumza hapa, kuwa aljarh wa ta'dil itabakia, na Na kwa nini hawa wenzetu walipinga hili jambo? Kwa sababu wajua wao wamejeruhiwa, kama alivyosema Sheikh Muqbil rahimahullah, kwa sababu wao wajua wamejeruhiwa, ndio maana walikataa hili jambo. Lakini tusema sisi almukhalifun, hawa wanaotukhalifu sisi katika hili jambo, mundu yastayqidhun ila an yanamu hum akhidhuna fi at-tajrih wa at-ta'dil, kuanzia waamke mpaka walale. Kama huu sasa, hawa anawazungumza wanaoamrisha watu kuweka ndevu, kwa mfano, yeye hamkusudii Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua, lakini moja kwa moja hili jambo la mgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza aliyetuamrisha sisi kuweka ndevu.